Uhakika.
RJ wananiita DR7 Daudi Arakilo ndo jina la kwenye ID. Nite talented boy. Hii ni Watema Madini TV na haya ama hiki kipindi kinaitwa Madini_Ya_Uhakika, na leo nimepata wasaa mzuri wa kupiga story na mmoja kati ya wasanii nguli, wasanii bora kabisa wa filamu Tanzania. Namzungumzia Madebe Lidai. Mambo vipi kaka?
Safi kabisa.
Kwema kwema.
Mungu anasaidia.
Harakati zinaendaje?
Hivyo hivyo.
Kwema.
Kwema.
Mimi nakumbuka jina lako maarufu sana, Nabii Mswahili.
Yeah.
Nilikuwa kila nikipita mtaani na ukiangalia kazi zile Nabii Mswahili, Nabii Mswahili, mpaka watu wakawa Nabii Mswahili ndo nani? Kumbe bwana Madebe bwana. Ilikuwaje mpaka likapatikana lile jina la Nabii Mswahili?
Nabii Mswahili ni tamthilia ambayo niliifanya. Ndani ya tamthilia mimi naitwa Nabii, hayati Mzee Korongo alikuwa anaitwa Mzee Mswahili. Kwa hiyo alikuwa kama babangu.
Da, Mzee Korongo ambaye kama babako yani.
Kwa hiyo ni Nabii Mswahili ndio ilipatikana hapo.
Yeah. Na okay. Nabii Ibn Mswahili. Na ni moja kati ya kazi zako ambazo zilifanya vizuri sana kipindi kile.
Sana, ni kazi ambayo ilibasti.
Bwana Madebe bwana, umekuwa ni mtu ambaye una kazi zako za utofauti sana na kazi za wasanii wengine.
Ndio.
Wewe umejitenga, umejikatia kipande chako bwana, ni msanii ambaye ukiangalia kazi zake utakutana na maneno mengi sana ya Kiswahili humo ndani, misemo mingi sana.
Ndio.
Kwa nini umeamua kuchagua hiyo hali?
Kwanza lengo langu ni kupeleka lugha ya Kiswahili duniani. Ndio lengo langu kuu.
Yeah.
Na hata mimi niliingia katika hii tasnia ya uigizaji baada ya kugundua lugha ya Kiswahili inakosekana. Na moja ya ndoto yangu ni kwamba nikieneze Kiswahili ili kizazi kinachokuja kiweze kuzungumza lugha hii mataifa yote. Yaani siwe mtu unashuka Marekani sasa lazima uongee Kiingereza. Kumbe ukiongea Kiswahili inawezekana 90% tulikuwa tunazungumza Kiswahili wanakuwa na nguvu ya kwenda popote.
Lakini wakati unaanza kwa mara ya kwanza ilikuwa kuletea shida?
Unajua
Kwa sababu unajua kuna watu wameshazoea wenyewe wanapita mtaani wanasikia kuna movie zao zile za kwenye makochi, movie zao si za wapi. Wewe kwa upande wako ulikuwa kuletea shida kwa movie ambazo uko umezichagua? Maana ulikuwa unacheza movie sana za Uswahili, movie sana za Kiswahili sana.
Unajua Uswahili umewekwa kwenye tusi, yani wamechagua Uswahili kuwa tusi. Unajua mtu anaweza kukwambia una mambo ya Kiswahili, yani inaonekana
Inaonekana kama ni dharau fulani hivi.
Ni dharau. Lakini uzungu wametia kwamba ni jambo la faraja. Ndio maana naambia hauna ahadi za kizungu, yani inaonekana mzungu ni mtu timamu. Wakati Waswahili ni waboreshaji. Nilikuwa napata changamoto kwa watu ambao wasioelewa dhima yangu, lakini changamoto haikunikatisha tamaa kwa sababu unaweza ukajikuta unapitia mateso mengi, lakini kumbe Mungu anakutaka ukakamaa ili uweze kushinda ajenda. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi. Mtu mwisho wa siku anasema kwa nini unatengeneza sinema za mfumo ule ule? Sasa unajiuliza, kama mimi natengeneza sinema za Kiswahili, si angalia wasanii wengine wanatengeneza za Kizungu, kwa nini lazima uangalie zangu tu? Tunatengeneza kategori wote tuweze kufanana. Mimi nimeamua kutengeneza kuleta elimu ya Tanzania kwa sababu mimi natengeneza filamu za Kitanzania.
Yeah, sure.
Umeelewa sijui. Sasa wewe ambaye unataka filamu ya hapa Norway au ya uwakala, angalia huko.
Ya Kizungu.
Basi mwisho wa siku kwa hauwezi kujibu wote, unaacha. Mimi nikaendelea na maisha yangu haya kutengeneza filamu zenye msingi.
Mfumo wa usambazaji ama mfumo wa uuzaji wa filamu kidogo sasa umebadilika. Nakumbuka enzi hizo tulitoka kwenye
VHS.
VHS tukaja kwenye VCD tukaja kwenye VDVD, na sasa hivi kidogo tumeingia kidigitali. Mbadiliko huu wewe haujakuathiri?
Mimi haujaniathiri, yani haujaniathiri kwa sababu tunasema anayetoa bikra faidi. Anayetoa bikra faidi. Kwa hiyo sisi tupo katika kipindi cha kutoa bikra. Kwa hiyo lazima tupitie katika wakati mgumu ili kutengeneza manufaa ya watu wengine.
Ili waje kunufaika.
Na ndio maana
Yani mnatengeneza njia kwa wengine.
kuna vitabu tunanukuu kama waraka wa wauni. Wanasema inatakiwa ifikie hatua watu wa dini wawaheshimu sana wauni kwa sababu wanapitia changamoto sana mpaka wao kuoa wanawake ambao wanaita sahihi, kwa sababu wanaoa wakiwa hawako virgin. Kwa hiyo hiyo ni shughuli ya muuni. Kwa hiyo inabidi umuheshimu kwanza muuni kwa jitihada alizozifanya ili wewe unaweza kupita njia ikiwa salama.
Madini_Ya_Uhakika.
Kwa hiyo tukiachana na hiyo ajenda ambayo mimi nimeichomekea tu. Kwa sasa hivi Tunatengeneza mfumo wa kupata biashara katika mfumo mwingine wa digital. Kwa hiyo kipindi hiki kitakuwa kigumu cha kwenda kutafuta masoko mpaka tuyapate. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo ndo tumewekwa kama ngao ili waje kunufaika wengine. Kwa hiyo mfumo unahama, kwa sababu mfumo umeanza kuhama baada ya deki kuondoka, TV kuja complete, ambayo unaweka flash.
Yeah.
Hata watu wa library sasa hivi maana yake wanaenda kuchukua zile CD wanahamisha katika kompyuta, wanawawekea watu katika flash.
Mtendo kwenye flash.
Umeelewa? Sijui kwamba mtu tena sasa hivi ndo amegundua kwamba CD zile zinajaza uchafu ndani, yani baada kuja hii teknolojia. Ila mwanzo
Unakuwa unaona kawaida tu. Unaona kwanza ni ufahari kuwa na CD nyingi nyumbani.
ila sasa hivi wamegundua flash wakichomeka pale wanaweka hata movie 50. Kwa hiyo zile takataka zinakopo hazipo.
Ngoja kwanza hapo hapo kwenye umezungumzia watu wa library, umegusia kitu ambacho wasanii wengi wamekuwa wakilalamika, ma producers hususan ma producer walikuwa wakilalamika kwamba wanaonufaika na kazi za filamu sio wao ma producer, bali ni wale watu wa library, kwa sababu akishatengeneza kazi, akishatoa CD moja, mtu wa library akishaichukua ananunua let's say kwa 1500, alafu anakuja kuwaekea watu kwa shilingi 1000 moja kwa 500 500, watu wengi anapata zaidi ya ile 1500. Alafu msanii anakuwa hamna kingine mwendelezo wa kipato anachokipata baada ya pale. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Ni kweli hiyo ipo, lakini sasa wanaposema wale wanapata manufaa, yani sijaelewa hapo. Yani alitakiwa akinunua ile filamu afanyaje? Yani lazima watu waje na option kwamba akinunua angalie yeye afu aitupe au afanyaje?
Kwa mfano watu wa library. Unajua watu wa library wanafanya biashara kupitia mgongoni mwenu nyinyi.
Ndio ambao walikuwepo tangu kipindi industry inaanza.
Walikuwepo, yes. Bado wapo na wataendelea kuwepo tunasema.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa watu ma producers wanalalamika kwamba wanatengeneza kazi, lakini wanufaikaji wakubwa ile kazi ni watu wa library. Yaani wao ndo wanapiga sana hela kuliko producer kama producer.
Ndio.
Kwa sababu unakuta yeye producer kupitia kwa mtu mmoja anaingiza shilingi 1500, lakini mtu wa library kupitia ile kazi yake moja alionunua anaingiza zaidi ya hela hiyo.
Sasa lazima tutafute dawa. Dawa ni wewe kupandisha bei ya bidhaa yako. Unajua mkulima ambaye analima mazao shambani, alafu kuna mtu anakuja kununua lile gunia la mchele, ambaye ule mchele ambaye yeye anakusanya vichanga vichanga vingi sana, akiukusanya ndio inapatikana gunia moja.
Gunia moja.
Sasa mkulima amlaumu huyu jamaa, yeye anaenda kuuza kilo kilo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani cha msingi ni kwamba yeye mkulima kaweka standard bei yake kwamba mimi ili gunia ni milioni 10. Umeelewa sijui? Sasa tunachotakiwa hawa wanaolalamika wao watengeneze mfumo rahisi kwamba mimi sasa kazi yangu nauza 500,000 moja, kuliko kumgasi mtu wa library.
Okay.
Unajua hii changamoto hata serikali nao kuna kipindi nilikopo naona kabisa wanakosea ambao wapo katika hii sekta yetu. Ilifika hatua wakaweka kodi ya watu wa library kwamba walipe 36,000. Unarudi kwenye hoja, wakilipa 36,000 wanauza nini? Kwa sababu serikali hawana movie.
Wana movie za wasanii za producer
Movie ndio za wasanii. Mbona hawajakaa na sisi wenye movie zetu filamu wakatuambia kwamba je, sisi tunataka tukawaambie wale walipe 36,000.
kwa mpange.
Nyinyi kwa sababu lazima umpe option ya kwamba anapata wapi hiyo hela. Kwa hiyo hii kidogo, kwa sababu tulikosa maeneo ya kusemea, tutumie sasa hizi kama fursa. Tunaona serikali wanakosea, warudi wazungumze na sisi wenye filamu, tuwape mifumo hii. Kutumia nguvu ya polisi kwa sababu una mamlaka nayo, ndo maana umeona tangu imeingia serikali na kuweka kodi mpaka leo soko linazidi kushuka, halipandi.
Unasema hamna sema, kuna mashirikisho, kuna si vyama vya waigizaji, si kuna shirikisho la filamu, kuna bodi ya filamu. Hamjawahi kukaa labda mka wasanii kama msanii au producer kama producer na nyinyi mkatoa maoni yenu juu ya swala hili?
Yaani maoni mengi ambayo tunakaa na hivi vyama sio yale wanayotenda serikali. Yaani sasa ujue mfumo wa serikali katika nchi yetu uko hivi. Mimi naweza nikatengeneza maoni leo nikapeleka bodi ya filamu. Mimi tangu 2013 tunapambana, tuliunda Stuka, tuliunda nini, tunapeleka bodi ya filamu. Lakini waziri akibadilika anakuja na mfumo mpya.
Yaani kuja na mambo mengine.
Yaani unashangaa sasa ameondoka mtu au imeondoka ofisi. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mfumo wa kwamba inaondoka ofisi. Kwa hiyo akija anaanza tena michakato. Ndio hiyo michakato ambayo mimi kama mimi hainipendezi kwa sababu viongozi hawa ni watu ambao wamewekewa mishahara na serikali kupitia kodi zetu. Kwa hiyo imefika hatua sasa akiwa pale juu anajenga kiburi cha kwamba ana uwezo wa kuniita mimi kwa gharama zangu, alafu yeye anaingiza mshahara.
Kwa hiyo hiyo hali baada ya kupambana kwa muda mrefu tukaona hakuna manufaa, kila kiongozi anayekuja anakuja na format yake, alafu akija anauliza tena swali lile lile ambalo umelijibu mwanzo na ofisini lipo.
Lile lile mwanzo.
Tukaona sasa hakuna mfumo hapo uliokuwa rasmi, na ndio maana umeona sasa hivi wanaamua waingie wenyewe front sasa, waanze kuvuruga, sio kujenga, ni kuvuruga tu.
Kuvuruga.
Umeelewa sijui? Kwa sababu hawajawahi kukaa na sisi. Na sisi sio kwamba sio hatutaki, hatuendi tena kwa sababu tulishaenda mwanzo. Ili twende lazima tuhakikishie hela. Kwa sababu mwanzo tulishaenda na tukapeleka hizo ajenda mezani, tena tunakwenda katika kikao cha waziri tunakula pipi tu. Na mawaziri tuko nao kwanza hawana muda wa kuongea na watu waigizaji. Anafika pale na sekta nyingine huku, sisi tunataka tuongee na wewe. Wewe unatupatia na watendaji wale wale ambao tunakutana nao kila siku.
Kila siku.
Tunaona kabisa kwamba huyu hayuko sawa, ila amewekwa aidha kwa mapendekezo ya chama au labda amewekwa kwa sababu analipwa mshahara, kwa hiyo anajenga kiburi cha kutokuongea na watu. Sisi nanu sekta yetu ni utamaduni, sanaa na michezo.
Na michezo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi naweza kusema kwa uwezo wangu kufikiri ni bado wanacheza, kwa sababu 90% wapo kwenye michezo tu. Na kwenye michezo kuna maana nasikia kwa sababu mama anatoa hela ndo watakaa dakika zote 90. Ila kwenye maigizo huwezi kumkuta kiongozi wa juu eti amekaa hivi siku mzima anaongea na waigizaji, haiwezekani kwa sababu wapo kwenye mchezo. Siku akifika kwenye sanaa ndo inawezekana tukaongea nao ili tuende kwenye utamaduni, kwa sababu upitie kwenye sanaa ndio uende kutangaza utamaduni. Lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata kiongozi sahihi anaweza kusikiliza matatizo yetu na kuyatibia immediately.
Madini ya Uhakika.
Tuishie hapo kwanza. E bwana, hii ni Watema Madini TV na haya ni Madini ya Uhakika. Usisahau kusubscribe tu na kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Nipo na Bwana MADEBELIDAI. Anaongea mengi na yote ni ya muhimu na tunajifunza mengi kupitia yeye. Tukikazia hapo hapo kwenye swala zima la serikali kuiangalia sekta ya filamu kwa jicho lingine, imeweka bodi ya filamu ambapo msanii sasa hivi ukitengeneza kazi yako na producer, ukisha produce kazi yako lazima ipitie bodi ya filamu, na kabla hujaenda kuitengeneza lazima upitie bodi ya filamu, script yako ikaguliwe na vitu kama hivyo. Kule wanachoenda kukagua wanaangalia maadili. Sasa maadili, wanachozungumzia maadili, sijajua kwa upande wako unalichukuliaje, kwa sababu unavyofahamu mimi maigizo ni matukio ya kweli ambayo hutokea kwenye jamii, mchezo na wasanii kwenye runinga ama kwenye nini, kwenye jukwaa.
Kwenye jukwaa.
Na story nyingi ambazo watu wanaziandika ni zile story ambazo nyingine hata zikiwa ni za kufikirika, lakini zinapo kwenye jamii yetu, si ndio? Sasa unakuta matukio yale yale ambayo yapo kwenye jamii yetu ukiyaweka kwenye movie, ukipeleka kule unaambia maadili, wanafuta. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje? Alikuathiri ama unalichukuliaje? Ni sahihi ama ni nini?
Bodi ya filamu sasa hivi katika upande huo kwa sasa hivi wako vizuri, ila awali tulikuwa tunapata shida. Na shida inakuja wapi? Hii ni taaluma, wamekuja kuwekwa viongozi. Yaani viongozi wao sio taaluma yao hii. Wanaowekwa ni watu ambao wanatakiwa kuwaongoza. Sasa wanakuja na format ya uongozi bila kujua hii ni taaluma ambacho kinachofanyika. Na ndio maana leo bodi ya filamu mfumo wake unalipa 50,000 ya story, unakwenda unalipa kila dakika shilingi 1,000.
1000.
Kwa hiyo kama dakika 60 unalipa tena 60,000.
60,000.
Sinema ndio hiyo hiyo ujue. Unaenda kulipa COSOTA. Sinema ina vibali kibao, ukikusanya vile vibali unaweza kujikuta kama 400,000 hivi. Alafu bodi ya filamu leo wanasimama wanaenda kulinadi soko la milioni.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao wamedhamiria kuiua hii sekta. Ila wanatumia psychology kuiua kwa sababu wao hawana masoko. Na laiti kama wangetulia wangekaa na sisi tukawapa mifumo wakaelewa, wakaenda katika utekelezaji, ina maana ile eneo ingepata pesa nyingi. Lakini sasa hivi inatengeneza maadui wa ndani kuwanufaisha watu wa nje. Ndio kitu kinachoendelea. Kwa sababu maadili, tunapozungumzia maadili, mimi nishawahi kukutana na changamoto enzi hizo. Nilitengeneza sinema yangu inaitwa Chanuo.
Chano, yes, naipata.
Alafu katika ile filamu wadada wakavaa kanga humu. Nikaambiwa hayo sio maadili. Aliyekuwa pale kwa sababu yeye amezaliwa anavaa suti. Umeelewa sijui? Yaani katoka katika maisha mazuri, amevaa suti. Hizo kanga je kuziona? Unajua hizi kanga mara nyingi sana, yani kama hapa Dar es Salaam, ukifika Mwenge kwenda kule Mbezi, unaweza kukaa kutoka asubuhi mpaka jioni kanga uioni wala kitenge. Ila ukifika Mbagala kwenda huku utakuta kanga nyingi, kwa sababu hapa tunatofautiana hayo maadili yanayotajwa.
Yeah.
Kila mtu kazaliwa, yani huyu kutoka Mwenge kwenda kule, mfumo wanaovaa ndio maadili yao walivyofundishwa. Unajua mtu anakuwa na mtaa.
Yeah, sure.
Ujue mzazi umlei mtoto, mtoto anaelewa na mtaa.
Mtaani,
Kwa hiyo huku alikotokea watu wa bara wana maadili yao na sisi tuna maadili yetu. Sasa kwenye tunapotengeneza utamaduni wa pwani, unampelekea mtu wa bara akague, ndo mtihani unaanzia hapo. Umeelewa sijui? Ndio mwisho wa siku anakwambia bwana, haiwezekani kumpeleka mtoto jandoni, sio maadili. Mtoto anatakiwa apelekwe hospitali, ndio maadili, na huwezi kumbishia, ndo kafundishwa yeye hivyo. Ndio mnashindana hapo. Sasa kurudi pako kuyapata hayo maadili kwanza, kwa sababu yaliwekwa ni viongozi. Kapitia katika mfumo wa kichama. Alipokuja katika mfumo wa kichama akaenda akaja kuwa kiongozi anaiongoza taaluma ambayo yeye haijui. Ndio hapo mtihani unakuanzia. Kwa hiyo bodi ya filamu ni sehemu ambayo imewekwa, ni taasisi ambayo inatakiwa itafute yenyewe hela. Ndio hapo tunapopata tabu. Lakini light kama angekaa na maproducer ambao sisi ni muda mrefu tunapambana na hivi vitu, wakatuelewa, wakatenda, tungeonyesha ushirikiano. Lakini hawatendi. Kazi yao ni kusikiliza na kusema nitayafanyia kazi, na hawasemi lini.
Madini ya Uhakika.
Laiti kama tulikuwa tunazungumza kisheria, tarehe 6 tutafanyia kazi, tarehe 7 tuwaulize. Hii sekta ingekuwa mbali. Lakini kila anayekuja anachukua, anayaweka mezani, akipelekwa sekta nyingine, anayekuja anaanza tena moja, yale anaachana nayo. Yaani ndio hivyo, ndio mwisho wa siku sasa hivi tunapambana wenyewe.
Bwana Nabii Mswahili.
Ndio.
Tukirudi katika utengenezaji wa filamu. Kuna wasanii wengi na kuna ambao wapo mtaani hawajapata nafasi. Ukiwa kama msanii ambaye tayari umepiga hatua, tayari ushajitengenezea nafasi, una mchango gani ama una msaada gani kwa wasanii wengine ambao na wao wanatafuta nafasi wafike angalau hapo ulipofika wewe?
Kwanza mimi sinema zangu ukiangalia huwa natengeneza mwenyewe wasanii. Mimi 90% ya sinema zangu situmiage watu maarufu. Na situmii watu maarufu kwa sababu gani? Kwa sababu unajua kuna stage ukifika unafanya biashara ya sanaa. Na kuna stage watu sasa wanasema unajitafuta.
Yeah.
Sasa wasanii maarufu kuna stage wakifika wanajishape. Yaani wanajishape the kwamba mtu kashaweka kiduku chake anatakiwa filamu 100 zote awe na kiduku. Yaani unaona kabisa kwamba hii sasa tunatoka katika sanaa tunaleta mazoea, kwa sababu mimi sasa kama sinema yangu na mnywa kipara hawezi kusaini huo mkataba. Ni lazima kiduku chake kiwepo. Kwa hiyo nilikuwa napata tabu mwanzo. Nilivyoona hii system haiwezekani nikaachana nao, nikawa nawatengeneza wasanii kwanza kisaikolojia na kuwaambia kwamba hii ni sanaa. Mimi namjua Van Damme Nyamirasa, Van Damme Msalabani, Van Damme atoka jeshini, Van Damme Double Impact. Ni Van Damme tofauti kabisa. Na wasanii wa namna hiyo utawajua kwa kazi zao. Wasanii waliojishape utawajua kwa skendo. Umeelewa sijui?
Wasanii
Wa namna hiyo, yani wa namna hiyo ambao unawajua kwa kazi zao.
kubadilika badilika Kwa kazi zao. Wasanii wa kwa skendo zao.
Waliojishape unajua Wewe Lambo, unamjua Lambo kwa ajili ya kazi yake, si ndio?
Unamjua Yeah, sure.
Ushaijua skendo ya Lambo hata siku moja?
Hapana, sio kusikia. Hivi wewe kwa hebu turudi kwenye hilo jambo la mswala skendo limekuwa ni tatizo. Japokuwa sana sana kwa wasanii wa muziki, pia hata kwa wasanii wa filamu nao hivi vitu vipo. Wanasema kiki. Msanii akitaka kuachia nyimbo utakuta anatengeneza kitu kama hicho, anakiachia. Wewe kwa upande wako unakionaje hicho?
Mimi pamoja na kwamba technology imekuja, kuna namna ya kumaintain hii technology ili uende. Kwa sababu hata walofanya hivyo hawakudumu. Yaani mimi hata mke wangu naambia vitu achana navyo. Yaani vitakupa tension kwa muda mfupi na ukipotea unapotea kweli. Yaani vitakupa tension kwa muda mfupi tu na ukipotea unapotea kweli, kwa sababu unakupa una namna wewe uonesha sanaa yako kwamba mimi nina uwezo wa kuigiza. Mimi kuna kipindi hapa nilisema bwana yule anaimba ngonjera. Yaani nikaona kabisa kwamba huyu anaongea hivyo ni msanii ambaye hajui tofauti ya ngonjera na sanaa. Kwa hiyo moja kwa moja yeye mwenyewe anajitambulisha kwa watu kwamba mimi sina uwezo wa kutambua hivi vitu viwili. Umeelewa sijui? Ujumbe unafika. Kama nafanya ngonjera ndio napendwa na watu, na wewe si ndio unatakiwa ufanye ili tuendelee kuwa na wigo wingi wa kupeleka elimu. Ndio jambo la msingi. Kwa hiyo mimi siamini kwanza katika kiki. Naamini katika uwezo wangu wa kufanya na kupeleka elimu kwa njia ya burudani.
Tumalizie hapo kwanza. Hili la kizushi kidogo. Unajua wasanii wengi wewe umeoa. Ila wasanii wengi kuoa inakuwa mtihani. Unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu ya malezi.
Malezi.
Yani ya malezi ya wazazi wao walivyowalea. Yaani kuna wasanii hawajafundishwa hayo maadili ya kwamba kuoa ni ajenda ya Mungu. Yaani wamekuwa kuwa tu the way ya wao wanavyovijua. Kwa hiyo akaja kukutana na technology. Unajua unakuwa kuwa kama uyoga afu unakutana na dhoruba ya technology. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku lazima uishi katika mfumo huo wa hilo dhoruba lilokukuta.
Kwa sababu sikuona hivyo vitu vingine sehemu nyingine.
Sasa hivi wamefika wangapi? Ushafunga wanne au bado?
Mimi na wake wawili.
Wawili. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akujalia wanne wengi, watimie wanne.
Na nitamudu tu katika upande wa kekalo, kwa sababu kama baba yangu mimi katupenda sisi tuko sita na moyo mmoja. Wewe unaniambiaje uweze kupenda wawili katika moyo mmoja? Wewe si akili yako ndogo. Na wewe muenga kama waenga wengine. Mimi nina watoto wanane, nashindaje kupenda wake wawili? Na jinsi unavyomlea mtoto na hivyo hivyo utakavyomlea mke. Tofauti yake ni kwamba huyu unamuingilia, huyu muingilie. Lakini huduma ziko vile vile. Wewe unasemaje bwana Madini?
Nakubali.
Hayo nayo si madini.
Yeah, madini ya uhakika. Bwana, hii ni Watema Madini TV na haya yalikuwa madini ya uhakika kutoka kwa Madebe Lidai. Na usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, na pia make sure unagusa hiyo alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata zile update zote. Kila tukikuwekea kipindi ama kila tukikuwekea interview, basi unakuwa wa kwanza kuiona. Pia usiache kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mimi naitwa DR7, Daudi Arakilo ndo jina la kwenye ID. Pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina hilo hilo Daudi Kileo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.